Una maswali, unafanana na Shilole, mimi nafanana na Shilole. Kuna siku nakupa mtama wa mchomo.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Kubwa sana tumekuona jana siku ya pale Uhuru umefanya vitu vikubwa sana of course.
Yeah, ndio. Ndio.
Kwanza energy ambayo inakufanya Lunya usurvive katika game tofauti, yani usurvive katika stages tofauti tofauti, energy ile inakaa vipi? Mazoezi yako yanakaa vipi in general?
Kwanza ni kitu ambacho napenda, nafurahia sana kupanda kwenye mastage makubwa kama vile kama unavyoona tunapanda sasa hivi, alhamdulillah, ukipanda ni watu wanaelewa kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nguvu inazidi kuwa kubwa, ushanaelewa. Lakini kikubwa mazoezi pia tunafanya kila siku. Mimi ni rapper, nahitaji kufanya rehearsal na nini, kwa hiyo tuko vizuri.
This time around hip hop imekuwa business mjini na of course Lunya anaonyesha kung'ara sana katika hip hop na anaonyesha kwamba hip hop ni soko mjini.
Ndio. Ndio.
Tuzungumzie soko lako la muziki ambalo unalifanya wewe Lunya kama Lunya. Lina depend Africa au lina depend worldwide na how? Yani unafanyaje ili soko lako lizidi kutanuka mbele?
Kikubwa unajua sasa hivi tuko kwenye kupambania miziki yetu ianze kupigwa hata nje kidogo ya nchi, kwa sababu unaona unakuta rapper kama mimi Bongo nishafanya kazi nyingi zinapigwa tu Bongo, lakini mimi sijai kuchezwa station yoyote ya nje tofauti labda za Kenya ndogo ndogo, lakini yale ma station ya kimataifa mimi sijai kuchezwa. Kwa hiyo tuko katika kupambania kwanza kazi zetu zianze kupigwa kwenye international television na nini, na hakuna mtu yote ambaye anaweza akakwambia hapa ndo utapotakiwa upeleke wimbo wako upigwe, inabidi tupambanie wenyewe. Umeona?
Okay. Lunya, wapo fans ambao wanatamani kumuona Lunya katika management fulani kubwa. Huenda ukawatoa hofu katika hili, ukawa katika management kubwa ambayo inaweza ikasimamia kazi zako zikafika mbali, kwa sababu uwezo wako of course ni mkubwa.
Inawezekana, lakini kwanza tuanze na management zetu ambazo tuko nazo hapa, na management ya hapa ambayo inanisimamia na ndo naitegemea tufanye kazi mpaka tutapofika huko mbele baadaye.
Hebu tuweke free Lunya, unafanyaje kazi? Unafanyaje kazi kwa kubalance ya kwamba tunakuona una survive sana katika upande wa Konde, una survive upande wa Diamond, unaenda huku, unafanya kazi huku na huku. Tuweke wazi, ina take vipi kitu?
Kama nilivyosemaga mara kwanza, kwa sababu mimi sipo upande wa mtu yoyote, sijui hata Diamond na Konde wamegombana nini, na nishazungumziaga hii mara kadhaa. Diamond na Konde mimi sijui amegombania nini. Kwa hiyo siwezi nikaingilia ugomvi wa Diamond na Harmonize. Mimi Diamond ni brother yangu na nikakaa naye na nishauri vitu vizuri na sijawahi kumsikia anamuongelea vibaya Konde. Nikikaa na Konde ananishauri vitu vizuri na sijawahi kumsikia anamuongelea vibaya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi niko vizuri.
Tukimwona Lunya tumeiona OMG. OMG ipo. Hii ni story ambayo Lunya always anaisema.
Ndio. Ndio.
Yuko wapi Salmini, yuko wapi Konde kwenye shughuli kama hizi, kwenye show tuone?
Unajua kila mtu ana vitu vyake anavyovipenda. Nafikiri wao hawapendi sana kutoka kwenda sehemu zingine. Sidhani, lakini ni kitu ambacho nawahimizaga sana kwamba inabidi tu tunatoka, inabidi tu tunaenda sehemu. Mimi
Una maswali, unafanana na Shilole, mimi nafanana na Shilole. Kuna siku nakupa mtama wa mchomo.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.